Aha, mambo ni moto kweli kweli. Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest. Somo langu mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo na fresh, mambo na balabala kama kawaida. Niko hapa kuletea habari nzito kweli kweli, na hii ni habari ambayo tutakuzungumzia watu wawili. Nitaenda kumzungumzia hapa Harmonize na pia vile vile nitaenda kumzungumzia mtu mbaya kutoka lebo ile ya Star Boy ambaye ni Afrika la Wizkid ama Wizkidayo. Bwana, kuna jambo ambalo limetokea katikati yao ikaonyesha wazi kwamba Wizkid anatarajia kufanya ngoma na Harmonize katika mwaka huu ndani ya nchi ya Marekani. Bwana, tuwe wote mwanzo hadi mwisho kujua ni aina gani ya ngoma ambayo Harmonize na Wizkid wataenda kuifanya katika nchi ya Marekani katika jiji lile la Las Vegas. Na pia vile vile nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kama bado hujabonyeza alama nyekundu hapo kwa subscribe, hakikisha unabonyeza hiyo alama nyekundu, itakufanya wewe uwe karibu na sisi na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Mimi langu jina naitwa Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisumbua sasa hivi katika kizazi kipya cha Bongo Flava, huwezi kumsahau kumtaja Harmonize ama Rajab Abdul Kahali kutoka lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide. Bwana, huu ni mtu ambaye anafanya vizuri kweli kweli katika tasnia hii ya Bongo Flava na ni moja kati ya watu ambao wanaiwakilisha Tanzania yetu hii katika pande zote za dunia katika mziki huu wa Bongo Flava na katika mziki ule wa kizazi kipya wa hapa TZ. Wana kuna jambo ambalo limetokea siku ya leo ikionyesha wazi kwamba Wizkid ame fall in love kwa Harmonize, na inaonyesha wazi kwamba Wizkid amemuomba collab Harmonize siku ya leo, ikionyesha wazi kwamba Harmonize yupo mbioni kufanya ngoma na Wizkid katika nchi ile ya Marekani. Tunaona wazi kwamba nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba Harmonize aliondoka katika nchi ya Tanzania katika siku ya tarehe 4 mwezi wa 9 ndani ya Dar es Salaam na kuelekea katika nchi ya Marekani katika tour yake ile ya Harmonize World Tour. Na pia vile vile ni wazi kwamba Harmonize alishatembelea mikoa karibia minne katika nchi ya Marekani. Ametembelea Ohio, ametembelea Texas, ametembelea na Phoenix, na juzi tu hapa ametembelea katika jiji lile la Malaya katika nchi ile ya Marekani, yani tunazungumzia hapa jiji lile la Las Vegas, Nevada. Bwana, show ilikuwa ni bomba kwelikweli katika mji ule wa Las Vegas, Nevada, na show ilikuwa imejaza kwelikweli. Unataka kupita katika akaunti ya Instagram ya Harmonize utaweza kuona kwamba show ilikuwaje kwa upande ule wa mtaa ule wa Las Vegas, Nevada. Sasa nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba siku ya leo Wizkid amekuja kutoa pongezi kwa Harmonize kuona wazi kwamba show yake imekuwa imekifulika watu na watu wamekuwa wakijaa kweli katika mitaa ile ya Las Vegas, Nevada katika nchi ile ya Marekani. Sasa Wizkid alikuja kutoa maneno na alipost video ikionyesha wazi kwamba show ya Harmonize katika upande ule wa Las Vegas, na pia vile vile aliandika maneno yafuatayo. Aliandika "You are king in TZ katika Bongo Flava." Inaonyesha wazi kwamba Harmonize ndiye mfalme katika Bongo Flava katika nchi ya Tanzania. Hivi basi hakuna mtu ambaye anaweza kuwa juu yake kuliko Harmonize. Yani inaonyesha kwamba Alikiba, Diamondplatnumz wote hao ni watoto kwa mtu mzima Harmonize. Hayo ni maneno ya Wizkid ambayo amemtakia heri na amempa pongezi kweli kweli Harmonize baada ya kujaza ukumbi wake katika mtaa ile ya Las Vegas katika nchi ya Marekani. Na nikukumbushe mpenzi mtazamaji kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitumbuiza sana sana katika nchi ya Marekani, Wizkid naye ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitumbuiza sana katika nchi ya Marekani na wamekuwa wakijaza kweli kweli ukumbi, na tunakumbuka kwamba siku ile ya tarehe 23 mwezi ule wa 8 aliweza kujaza katika ukumbi ule wa O2 Arena katika jiji lile la London, na tiketi zilikuwa zimeisha faster ndani ya dakika chache, basi tiketi zote ziliweza kuisha katika miji ile wa London, na watu walikuwa wengi kweli kweli katika show yake ile ya O2 Arena ya Lagos to Las Vegas. Hiyo ni show ya ambayo ilikuwa ikifanya show ya Wizkid ambayo ikifanyika katika jiji lile la London katika nchi ile ya Marekani. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kuonyesha wazi kwamba Wizkid amefunguka mazito siku ya leo, kuonyesha wazi kwamba amemsifia performance ya Harmonize katika jiji lile la Las Vegas, na pia vile vile ameweka wazi kwamba yeye yuko mbioni kufanya collab ama kumshirikisha nyimbo Harmonize katika nyimbo yake fulani ambayo inafahamika jina la King ama Mfalme. Hiyo ni nyimbo mpya kabisa ambayo itakuwa yameimba Wizkid na featuring Harmonize, ambayo jina la nyimbo itakuwa inafahamika jina la King ama Mfalme kwa Kiswahili. Hilo ni jina la nyimbo ambalo Wizkid atakuwa amelitumia katika nyimbo yake hiyo yeye na Harmonize. Sasa watu wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali kuhusu swala hili la Harmonize kupata collab katika msanii huyo mkubwa kweli kutoka bara ile la Afrika na kutoka katika nchi ile ya Nigeria, Wizkid. Wizkid bwana, watu wamekuwa wakimpa pongezi kweli kweli juu ya swala hilo. Sasa tunawazi kwamba baadhi ya watu wamekuwa wakitoa comment mbalimbali kuhusu swala hili la Harmonize kupata collab kutoka kwa Wizkid. Kuna huyu bafunga la Francis Caesar anasema kwamba sikutegemea kama Harmonize utapata kolabo kubwa kwelikweli ya msanii kama huyo ya Wizkid. Na pia kuna mwingine huyu hapa anakuja la Deo Emmanuel anasema kwamba Wizkid ni mtu mkubwa kweli kweli, akifanya ngoma na Harmonize itakuwa ni viral kweli kweli. Hivyo basi huyo ni Deo Emmanuel. Na kuna mwingine huyu hapa anakuja la Steven Mtebele anasema kwamba moja kati ya watu ambao anakubali sana sana, huwezi kumsahau kumtaja Harmonize. Jeshi mtu mbaya, Tembo is on fire. Huyo ni Steven Mtemela katika mta ile ya Track Mechanics. Huyo ni Steven Bernard Mtemela ndo anasema hivyo kwamba anamkubali sana sana Tembo na Tembo is on fire. Sasa kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitoa makosa ama wakitoa vitu ambavyo sio sahihi kwa upande ule wa Harmonize baada ya kupata shavu hilo na kupata mwaliko huo kupata kolabo kati yake yeye na Wizkid. Kuna huyu hapa la Emmanuel Doto anasema kwamba Wizkid achana huyo mbuzi, tafuta msanii mwingine kama kina Diamondplatnumz, wape collab, si unamshirikisha mtu ambaye hajielewi katika mziki wa Bongo Flava. Pia kuna mwingine huyo hapa la Matrida Deo Kali anasema kwamba mimi napenda Wizkid ufanye ngoma na Diamondplatnumz ama Alikiba, lakini kwa upande ule wa Harmonize sipendi kweli kweli. Hivyo basi watu ni wengi kweli kweli wakiwa wametoa maoni mbalimbali kuhusu collab hii kati ya Wizkid na Harmonize. Hivyo basi kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisifia na baadhi ya watu wakikuwa hawajapendelea muonekano huu ama collab hii kati ya Wizkid na Harmonize. Lakini nikumbushe mpenzi mtazamaji kwamba Wizkid kama yeye mwenyewe ameshaamua kwamba collab itakuja ndani ya mwaka huu, kwamba yeye na Harmonize basi lazima collab iwepo katikati yao, ikionyesha wazi kwamba yeye ndio amechagua kwamba afanye ngoma na nani ama ampe zawadi hiyo nani, na ashampata zawadi hiyo kwamba ashampata na ashampata tayari mtu wa kumpa zawadi hiyo ambaye ni Harmonize kutoka ngoma ile ya Konde Gang Music Worldwide. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kuonyesha wazi kwamba Harmonize yeye mwenyewe ameweza kuonyesha furaha kwa baada ya kupata nafasi hiyo ya yeye kuwa moja kati ya watu ambao watakuwa wakishirikiana na ngoma, wakishirikiana na Wizkid kutengeneza ngoma yao hiyo mpya ya King. Hivyo basi leo hii naye Harmonize ametoa shout out, ametoa shukrani zake za dhati kutoka kwake na kwenda upande ule wa Wizkid. Harmonize ameandika hivi: nashukuru my big brother Wizkidayo. Napenda hiyo collab ije hata sasa hivi tupige kazi na kazi itakuwa nzuri kweli kweli. Basi huyu ni Harmonize kuonyesha wazi kwamba yeye mwenyewe amefurahi kuona wazi kwamba amepata collab hiyo kutoka kwa upande ule wa Wizkid. Sasa kuna baadhi ya watu wamekuwa wakipenda collab hiyo na baadhi ya watu wakuwa hawapendi collab hiyo. Na nikumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba hii tour ya Harmonize bado inaendelea na siku tarehe 1 atahamia katika jiji lile la New York City katika nchi ya Marekani. Hivyo sio siku ya tarehe 1 na ashaanza show yake katika mji ule wa Las Vegas, Nevada, na anahamia katika mji wale wa New York City siku tarehe 1 mwezi huu wa 9. Hivyo basi mwezi huu wa 10 basi watu waweze kumpokea kweli kweli na show ziweze kufanyika vizuri kweli kweli kama ilivyofanyika Nevada katika jiji la Las Vegas, Phoenix na mitaa mingine katika nchi ya Marekani. Hivyo basi ukiwa kama mdau hakikisha unatoa comment yako kuhusu swala hili. Wewe kwa upande wako unaonaje collab hii ya Wizkid na Harmonize? Na pia vile vile hakikisha like una share na usisahau kubonyeza nyekundu hapo kwa subscribe, kwa sababu hicho itakufanya wewe karibu na sisi na sisi tuko karibu na wewe na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa El Chapo, I'm out. Peace. Bye bye.